Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mtandao wa wanawake na katiba nchini Tanzania umesema licha ya rasimu ya katiba ya pili kuingiza mambo muhimu ya masuala ya kijinsia, bado imeshindwa kugusia mambo ya msingi yanayohusu wanawake na watoto. Hayo yameelezwa na mashirika mbalimbali yanayounda mtandao huo katika mkutano wao na wahariri wa vyombo vya habari uliofanyika leo jijini Dar es Salaam.
Kutokana na mapengo haya, tukasema kwamba baadhi ya strategy ya mikakati tutakayofanya kuhamasisha jamii ya Tanzania ifahamu hii misingi haipo, lakini vile vile wakati wa bunge la katiba sisi wanaharakati tutaenda pale Dodoma, tutapiga kambi ili kuhamasisha wabunge wa bunge la katiba kwanza watetee zile haki zilizoingizwa zisiporwe na wanasiasa, lakini vile vile tupige sauti kuhusu yale mapengo na hasa ile misingi ambayo tumesema kwamba ni lazima iingizwe ili wanawake wa Tanzania waweze kuipa ridhaa hii katiba ambayo ni katiba yetu sisi wote.
Tatizo kubwa na la msingi ni kwamba hapa Tanzania mtoto hajulikani. Mtoto kama mtoto tunasema mtoto yupo, lakini umri wake ni upi? Tuna kigugumizi. Ukija katika hali au haki ya kisiasa, wanakuambia mtu yoyote mwenye umri wa miaka 18 kwenda juu ni mtu mzima. Lakini inapofika ni mwanamke kuanzia miaka 14 kwa ridhaa ya babake anaweza akapewa majukumu ya utu uzima.
Tuendelee na Kurasa. Kasumba iliyojengwa na Watanzania wasomi na wasio wasomi juu ya matumizi ya lugha ya Kiswahili kwa kuwafanya watumiaji wa lugha kuwa ni watu duni na wasio wasomi nchini Tanzania imeelezwa kuwa moja ya changamoto kubwa inayoikabili lugha ya Kiswahili. Changamoto hiyo pamoja na nyingine nyingi zimebainishwa wakati wa kongamano la Kiswahili na uanzishwaji wa Baraza la Vijana la Kiswahili Tanzania BAVIKITA, kongamano lilofanyika leo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM sehemu ya Mlimani.
Kama mnataka kumaanisha kwamba lugha ni elimu, kuna kitu ambacho hakijaeleweka vizuri pale. Kwa hivyo watu wanabadilika na kuelewa kwamba lugha ni kitu tofauti na maarifa ndani ya lugha ni kitu kingine.
Tumeona kupitia Kiswahili kuna ajira nyingi sana mtu anaweza kupata kupitia hii lugha yetu. Na hata tukiangalia katika nafasi ya kuigiza filamu, kuna wengine wanaigiza hata hawajaenda shule, lakini wanapata fursa ile ya kwenda kuigiza. Kwa hiyo Kiswahili ni mali asili ambayo ya nchi yetu sisi wenyewe wa Tanzania tunashindwa kuifahamu. Tunachukulia kwa sababu inatokana na ile kasumba ya wasomi kwamba Kiswahili ni lugha ambayo inatumiwa na watu wa hadhi ya chini. Kwa hiyo watu wamechukulia kwamba ni kitu, yani wanaidharau.
Lengo kubwa la kuzindua baraza hili, moja, ni kuwaunganisha vijana wote wanaotumia lugha ya Kiswahili, waliosoma, ambao hawajasoma, lakini wenye maarifa na faida ya lugha ya Kiswahili. Hili ndio lengo kubwa la kwanza. Lakini malengo mengine madogo madogo ni kubuni miradi ambayo vijana wa taifa, kwa sababu hatujasema Baraza la Vijana la Kiswahili Tanzania. Tumetoa neno Tanzania kwa sababu kwa kuhofu ama kuwa na malengo makubwa zaidi kuunganisha mataifa yote duniani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kukosekana kwa vituo vya kushusha na kupakia abiria pamoja na sehemu ya mageuzio ya magari katika barabara ya Morogoro jijini Dar es Salaam imeelezwa kuendelea kusababisha kero kubwa kwa wakazi wa jijini. Wakiongea na Kurasa leo, baadhi ya wakazi wa jijini wameiomba serikali kusisitiza mamlaka husika kumaliza mapema ujenzi au kuweka utaratibu ili kuepusha adha hiyo.
Kama hizi daladala zikisimama humu, ina maana zinakuwa zinasababisha msongamano wa foleni za magari kutoka huku kwenye mataa mpaka hapa, unakuta kunakuwa na foleni ndefu sana. Alafu isitoshe pia sehemu za kugeuzia yani zimekuwa ziko mbali sana na sehemu ambazo zinatakiwa kupita. Kwa hiyo unakuta mtu kama anataka kugeuka labda kwa haraka haraka aingie barabara nyingine mpaka aende mbali huko.
Tunapata tabu sana sisi wafanya bodaboda, magari, tunapata kazi sana kikazi, yani tunafanya kazi kwa tabu sana. Pakia abiria unaanza kufikiria kwamba niingilie wapi, nitoke wapi, nikageuze wapi. Napata tabu sana yani kwa ujumla yani. Lakini serikali yenyewe ndio imeamua kuwa hivyo, hatuna jinsi, ibidi tukabiliane na hali yenyewe ilivyokuwepo hii. Serikali yani jitahidi Kadri inavyowezekana wafanye haraka zambo, yani hii barabara iwahi kuisha. Kama vituo hamna, watu wanasimama barabarani, wanatembea barabarani, uelewi kwamba gari zenyewe inaenda hivi inaenda hivi, yani haijulikani kwamba barabara yenyewe kwamba itakuja kuisha lini.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.